Kuongeza programu kwa Chromebook. Habari zenu, karibuni leo. Tutasomea vile kuongeza programu kwa Chromebook zenu. Sio lazima uanze ndani ya screen ya Google ndio uweze kupata hizi programu au kuziongeza. Ukifuata hizi hatua kitaratibu utafaulu. Fungua Chromebook kwanza, halafu kwa kurasa ya kwanza unaweza kuanza kuongeza hizi programu. Kwenye skrini, tafuta neno ambalo linasema launch kwa Kiingereza. Kitufe cha launch kiko kwa upande wa kushoto kwenye keyboard yako. Kinafanana kama kioo cha kukuza au kwa Kiingereza magnifying glass, au umbo la mviringo na mstari unaonea nje. Iko chini ya kitufe au kwa Kiingereza key au button ambacho kinaitwa tab key na Kiingereza, na juu ya kitufe kingine ambacho kinaitwa shift key na Kiingereza. Kwa hivyo ninapobonyeza kitufe ambacho kinaitwa launcher, halafu screen nyeusi itatokea. Chini ya katikati ya screen hiyo kuna mshale mdogo, halafu utaibonyeza. Screen nyeusi itapanuliwa na tafuta Google Play Store, na ni kutoka kwa hii Google Play Store ambapo tutaweza kutafuta programu ambayo tunataka kuongeza. Kwa hivyo mara nikibofya hicho kitufe nitachukuliwa hadi kwenye ukurasa wa mbele wa Google Play Store na ninaweza kuongeza programu zangu kwa njia mbili. Njia ya kwanza, unaweza kubofya kwenye screen nyeupe na kusongeza chini na uone ikiwa programu unayotaka iko hapo. Mara nyingi programu ambazo ziko hapa ziko maarufu sana. Ikiwa hutapata programu unayotafuta, utakuja kwenye kisanduku cha mazungumzo kilicho juu na utaandika unachotafuta leo. Tutakuwa tunaongeza Google Drive. Kwa hivyo unaona kwamba Google Drive tayari imeorodheshwa hapa, lakini nataka kukuonyesha jinsi ya kuandika ndani ya Google Drive. Ukiona orodha unapoandika inabadilika, inajaribu kukusaidia kutafuta programu unayotafuta. Ukiona programu unayotafuta, bonyeza na pia fungua skrini inayofuata. Ninataka kuhakikisha kuwa kitufe au kwa Kiingereza icon hapa ni sawa na Google Drive, na kwamba jina sahihi la kampuni liko hapo, ili nisi download programu isiyo hakika au haswa au halali. Kwa hivyo nitabofya kitufe ambacho kinasema install na Kiingereza, na inaweza kuona kwamba inasema inasubiri hapa na mduara unasonga. Kwa hivyo inatufahamisha kuwa programu ina download kulingana na saizi na ukubwa wa programu yako. Ukasi wa mtandao wako au muunganisho wako itaamua ni muda gani itachukua kwa programu yako kudownload kabisa. Kwa mfano, saa hii tuko asilimia 44 au 60. Sasa ina install na ikimaliza kitufe cha kugairi kitabadilika kuwa rangi ya kijani. Kisha tunaweza kubofya ili kufungua, na kisha itakupeleka kwenye Google Drive, na hivyo unavyoongeza programu kupitia Google Play Store. Shukran.